Ni kwamba hatutegemei migogoro kwenye miradi hii. Sio tunaleta mkandarasi kwanza kufanya kazi, mtu anasema kuna mti wa kwangu. Ukileta mgogoro, mradi unafanya nini? Unakufa. Ushanielewa? Kwa hiyo niwaombe kwa umoja wenu huu mlioweka hapa kwamba mnakwenda kusimamia mradi huu, na serikali hii ya awamu ya sita niwahakikishieni itautekeleza huu mradi. Muwe tayari kuwa sehemu ya mradi. Kuwa sehemu ya mradi ni kwenye utekelezaji, lakini pia na kwenye usimamizi. Ni lazima muwe sehemu yake ili mradi huu uweze kuwawezesha leo na kesho.
Kilimo kinategemewa Handeni kwa asilimia 75, lakini pia kinachangia kwenye kuongeza mapato ya halmashauri kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, hela zitakapokuja tutulie, tufanye kazi, tushikamane, na mambo mengi ambayo yamepangwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yatawezekana. Mama Samia ameweza kuleta pesa za kutosha kwenye kilimo cha umwagiliaji. Maana yake maombi ya wanamasatu yote yametua mezani kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Wakina mama wote wa kata ya Segera tuko tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya kilimo ili tujikwamue katika maisha yetu na familia zetu. Lakini wakina mama sisi kiu yetu kubwa, tunaomba huu mradi uwe imara ili muone bidii za akina mama, maana akina mama sisi tuko matawi ya juu, hatuko chini tena. Naomba mtuone akina baba, akina mama tuko vizuri. Mama yetu Samia asikie sauti yangu nikiongea kwa kumpongeza kwa ajili ya kutuletea mradi huu. Tunamshukuru sana.